Pale na nikarudi nikasikia sauti inaniambia kwamba kuna mama anaitwa Masi anasumbuliwa na kichwa sana, kichwa inamuuma sana, asimame mahali aliko. Masi, kichwa inamsumbua sana. Njoo. Njoo hapa. Unaitwa Masi? Umetoka wapi?
Sisi
Sitwi. Kichwa imekusumbua kwa muda gani?
ni muda mrefu nimesumbukana tangu nishike ujauzito. Hata juzi nimekuwa hospitali.
Kwa sababu ya kichwa. Naomba ongezee makofi mengine. Kuna watu wamekaa vikao kwa ajili ya maisha yako. Manake matamshi nasikia inatamkwa, nasikia sauti inasema kwamba wamekaa vikao kwa ajili ya maisha yako na hata ujauzito ulioubeba usiweze kuzaa salama.
Ndio.
Umeona kitu kama tone ya damu?
Ilianza tu kitambo kama iko miezi 2. Nililazwa, hata wakaniambia mtoto amekufa. Ilikuwa niende nifanyiwe upasuaji.
So uliona tone za damu.
Lakini sasa venye
Unaweza mpatia Yesu sadaka nzuri makofi. Hata wewe aliyekuroga akufe leo, akufe leo. Akufe leo, leo, leo. Sema akufe leo. Akufe leo. Akufe leo. Kuna watu wawili wamekaa kwa ajili ya kuharibu maisha yako.
Ndio Pastor.
Unamjua Esther?
Esther namjua.
Ni nani?
Niko na Esther na dada yangu, alafu mwingine ni kazini yangu.
Niendelee ama niache? Makofi, ongeze makofi ndio niendelee. Hayo makofi siwezi kuendelea, hiyo makofi ni kidogo. Ambia jirani mahali niko, niko salama, niko salama nini? Ambia jirani yako mahali niko hakuna yeyote atakayeniroga. Akijaribu kuniroga atatambuliwa na atajulikana na atakufa. Sema yoyote anayeniroga leo hii inatuma moto, natuma moto, natuma moto, asikanyage. Date 27 au amesha kufa, au amesha kufa. Kiboko cha wachawi kimutembelee, kimuchape na akate roho, akate roho hapo hapo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema apiwe radhi, apiwe radhi, apiwe radhi, apiwe radhi katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Baba anambarikiwe mwana. Ukanionyesha anaumwa na kichwa. Hiyo roho ya kuumwa na kichwa imemsumbua. Naitoa ndani yao leo mpaka kwa watoto. Naitoa ndani yake leo mpaka kwa watoto. Ouch! In the mighty name of Jesus. Hiyo roho ipigwe na ihame ndani yake. Nimwachilie kuanzia sasa. Imwachilie kuanzia sasa. Imwachilie kuanzia sasa. From today hiyo roho ing'olewe ndani yako. Hautaumwa na kichwa tena. Pokea afya uwe mzima. Pokea afya uwe mzima. Katika jina la Yesu Kristo. From today I set you free. I set you free. In Jesus name. Hiyo makofi ni ya watu wawili. Piga makofi kama mtu mwenye yuko kanisani. Piga makofi kama mtu mwenye anajua Mungu anayemwabudu. Piga makofi kama mtu anayefahamu yule anayemwabudu.